Fred, umekaribisha wageni?
Yes, behind the scene, we are here somewhere in Africa, somewhere in Rock City, Mwanza, Mwanza, behind the scene.
Mbona unafanyia hivyo?
We will see what's going on.
Kana mtafuta.
Wadada, msiwaze kabisa ni madirectors, tunafanya kitu kizuri.
Oati, moto wako umezima bana.
Achana nao. Fanya vitu vingine.
Msiogope, mtaona kitu tunachoenda kufanya.
Niachane nao uongo.
Fanya vitu vya msingi.
Niendelee kuzima.
Mimi naikata mikono hii mwanangu, hebu shia kabisa.
Sema yenyewe Sema sasa.
Pekee mliongo kuna mkawe.
Mbona mbali basi. Mimi mwanadamu si
Pasco unakunywa mafuta.
Huyo mzee bwana atuchoma hata tushaongea na mwenye eneo. Tuongea na mwenye eneo naye anatuchoma tena.
Hapana, alafu kutengeneza.
Anatengeneza mazingira ya kutupora.
Ai.
Sasa hiyo uliosema hiyo au
Tumeshaongea na yule mwingine.
Chongea na vingine. Sasa kutengeneza. Sasa kutengeneza. Sasa kutengeneza. Na naiongelea kwa sauti mwisikie.
Andikia hapo juu.
Damu yangu njoo kate na panga.
Tena?
Njoo kate tayari, sio kate tena.
Limegoma kwa lenyewe.
Nikate wapi?
Kata hapo kwenye moto moto hapo.
Kwenye moto moto hapo.
Taratibu sasa, mbona kata kibabe?
Sasa hii panga lenyewe si unaliona?
Utazimisha.
Nimezidisha.
Utazimisha moto.
Piga umo mzee.
Piga kama Van Damme.
Kama Van Damme uongo.
Chuck Norris hivi hapa.
Mzee umo
Ndio muone huruma.
Kama ndio sterling wa picha huyu.
Komando Kapenzi.
Kushata kwenye jicho hili.
Eh.
Hiyo ngoma haishiki, ungepata mkaa Pasco.
Anavyosugua.
Anavyosugua sasa mzee.
Kashike mkaa hapo ashika.
Hapa ndio imekaa mkao sasa hapa.
Sasa mkao unapata wapi?
Hii hapa hivi.
Sema tena washikaji watoto wana jau. Yaani wametupa eneo, tupe na mkaa. Mbwa wanataka kuleta mazoea.
Mwenyewe kashapigiwa simu.
Kwa tupanga.
Njoo waone wako kwenye eneo lako.
Wana shida na wewe.
Akati tayari asharuhusu.
Maisha ni yangu. Nawe shughulika na yako.
Shughulika na yako.
Maisha ni yangu.
Nawe shughulika na
Sasa nyie vaeni nguo. Mpe na brother nguo.
Mpe ajipodoe paka wanja kaka.
Vaeni nguo basi.
Basi kwa pesa wale pia naye toka nje.
Sasa hii imeleta hii ndogo sana mwanangu.
Gari wewe.
Ah.
Ilikuwa na ujinga ndani?
Eh. Ah. Hii sina nili.
Hii alikuwa anakuruta hivi.
Ah. Ah, sema hiyo kifua na nini natoka.
Natoka. Jipige jiki.
Fuck. Moto.
Good, changing nguo.
Moto mbona kinafiki?
Ni wachinje ni waue. Huyu anakuja ananizuia. Umenielewa? Ananipa maneno ya kimungu ya kwamba usiue kwa upanga na utakuja utakufa
Na yale makofi chukua lingine.
Kwa upanga.
kwa upanga. Umenielewa? Ana maneno mengine, maneno usiue kwa upanga na usije ukafa kwa nini? Kwa upanga. Alafu nyingine nimekwambiaje Pasco?
Kipimo vile vile.
Usihukumu na usije ukahukumiwa. Umenielewa? Alafu baadaye anawanyanyueni twendeni tukasherehekee usiku wa burudiko tarehe 24 mwezi wa 12.
Okay, ndani ya Bible.
JB Hotel. JB kwenye ukumbi wa JB. Haya.
Wow, kumbe tuna Yesu wangu.
Ah, nyinyi yeye ndo anaongea.
Ndio, lakini sasa
Kwenye maisha yangu sija kufanyia kitu kama hiki mwana.
Mbona unatamanisha maembe?
Ah, sasa hii liko kwenye nani? Kwenye simu. Eh. Ndio maana nimeliandaa kabisa. Sasa hapa angekula vifuka kabisa akapata picha ya kuchanganyia angetisha.
Sasa hili ndio limewaka moto hili.
Nimekubali.
Eh.
Hapa ungekula.
Subiri kwanza.
Tunaanza.
Zip action.
Action. Twende. Twende.
Oh! Twende. Ehe.
Unainama tu kama shingo hivi.
Sawa.
Wapige hata kwa nyuma kule. Pasco ingia sasa. Kampiga shot Pasco.
Tararara. Mungu ni pendo, anapenda watu.
Action Joe.
Nakuja.
Eh. Aibuka sasa. Haya. Pasco nani? Oh, Fred. Freddy.
Mm.
Unamwona pale, unamwona Pasco?
Mm.
Kimbia kwa Pasco. Sogea. Sasa kama anakuja Freddy, pata engo nzuri ya yeye ananisemesha pamoja na hawa.
Mm. Sawa.
Umeelewa?
Fred kasimamia pale.
So
Tatu.
Unapata wapi ujasiri wa kuyafanya haya? Kwa nini kuteketeza roho zisizokuwa na hatia? Usihukumu usije kuhukumiwa. Atakayeuawa kwa upanga.
Tatu.
Unapata wapi ujasiri wa kuyafanya haya? Kwa nini kuteketeza roho zisizokuwa na hatia? Usihukumu usije kuhukumiwa. Kumbuka, ukiua kwa upanga nao utauawa kwa upanga.
alafu enda kuwafungua, sawa?
Emeni.
Freddy, nenda naye. Kristo tafuta roho za watu. Unaelewa?
Kristo anatafuta roho za watu kama hawa, halafu wewe unaziangamiza.
Tatu.
Kristo anatafuta roho za watu kama hawa, halafu wewe unataka kuziangamiza. Haitawezekana, haitawezekana, haitawezekana hata kidogo.
Simameni. Haya, yatupe afu waambie mko huru. Tukutane usiku wa burudiko.
Tatu.
Mko huru kuanzia sasa. Twendeni tukasherehekee usiku wa burudiko utakaofanyika mwezi huu tarehe 24.
Tatu.
Mko huru kuanzia sasa. Twendeni tukasherehekee usiku wa burudiko utakaofanyika tarehe 24 mwezi huu pale JB NSSF,
Tatu.
ukumbi wa JB hapa hapa mjini NSSF, ghorofa ya kwanza, kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka majogoo. Hebu mshangilieni Yesu.
Tatu.
Makofi.
Tatu.
Keni tu kabisa.
Twende.
Uhuru usiku wa burudiko.
Action.
Twende action, twende.
Ruka ruka juu.
Tatu.
Tushangilie.
Moja, mbili, tatu.
Usiku wa burudiko. Yeah!
Yeah!
Surrender.
Amka chini za jambazi.
Kuna moto huko nyuma.
Jambazi.
Inaonekana jamaa anatubu.
Jambazi kasarenda. Tayari mwanangu.
Allah sala sala.
Wale.
Mungu ni pendo, anapenda watu. Unapata wapi ujasiri wa kuyafanya haya? Kwa nini kuteketeza roho zisizokuwa na hatia? Usihukumu usije kuhukumiwa. Kumbuka, ukiua kwa upanga na utauawa kwa upanga. Kristo anatafuta roho za watu kama hawa, alafu wewe unataka kuziangamiza. Haitawezekana, haitawezekana, haitawezekana hata kidogo. Mko huru kuanzia sasa. Twendeni tukasherehekee usiku wa burudiko utakaofanyika tarehe 24 mwezi huu, ukumbi wa JB hapa hapa mjini NSSF, ghorofa ya kwanza, kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka majogoo.
Ndiyo, wajanja wote town, tunaelekea usiku wa burudiko. Ni pale jengo la NSSF, ukumbi wa JB, floor ya kwanza, 3 kamili usiku mpaka Jogoo Weekend. Ni Ijumaa hii ya tarehe 24 Desemba 2021.